Someni wanangu, someni.
Najua huu muda nimefika muda rasmi.
Bwana Zilalie.
Ni salama Mtulinga.
Karibu Bwana Zilalie, karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani, karibu.
Aliyebatizwa yuko wapi? Ni mbebe, ni mbabo.
Huyu hapa mwanangu utii kabisa.
Shikamoo ba mkubwa.
Marahaba, hamjambo.
Karibu, karibu, karibu.
Marahaba, hamjambo. Naona wako wanapata na masomo kidogo.
Karibu tukae Bwana Zilalie, karibu.
Asante sana.
Hapa ndio nyumbani hapa.
Ndio.
Ndio mama watoto yupo jikoni kidogo anarekebisha mambo huko.
Ndio.
Kwa hiyo wanangu karibuni sana, mkaribisheni mgeni.
Kwa hiyo ina maana nimefika muda muafaka.
Muda mwafaka kabisa, hujakosea Bwana Zilalie.
Yale mambo yetu bado.
Ndio mama watoto huko anarekebisha.
Aha, na mimi najua kuotea.
Wanangu, mkaribisheni mgeni, amekuja kumwangalia binti yetu hapa ambaye amepata kuzaliwa upya. Kwa hiyo Bwana
Karibu.
Asante sana.
Zilalie, hapa ndo nyumbani, jisikie huko nyumbani
Yaani nimeshakaribia Mtulinga kwa moyo wote.
kabisa.
Nishakaribia. Ngoja nisogee karibu ili nisiwe wa nyuma nikakosa wali.
Nakukaribisha Sawa, wanangu hapa walikuwa na wanahitaji kuna maswali wapate kukuuliza.
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwa vizuri nikupe muda ili kwa muda mnaokuwa mnaongea, mimi nikaongee kwanza na mama watoto huko kwa mambo yetu yale ambayo anayarekebisha.
Haina shida, nimeshafika.
Sawa.
Ndio.
Wanangu, mnaweza mkamuuliza maswali.
Ba mkubwa. Aya. Ba mkubwa.
Naam, naam, naam.
Wewe ulisema kwamba enzi zako za utoto ulisoma. Nataka utuelezee kidogo kwa kiufupi historia ya maisha yako ulivyokuwa unasoma. Kuna maswali ambayo tutakuuliza. Hem, tuelezee darasani ulikuwaje?
Aisee, nilisoma enzi hizo. Mitihani yangu nakumbuka enzi hizo ilikuwa ni mitihani mitatu. Mtihani wa hisabati nakumbuka nilifumua nyau. Unaona? Nilisoma mtihani wa pili nikafumua kimbulu. Sasa, yani mtihani wa mwisho sasa ndio ilikuwa babu kubwa nikapata tuzo. So balondo tuzo. Nikafumua paka.
Inavyoonekana ba mkubwa yani una kumbukumbu nzuri sana kichwani.
Ndio.
Ah, sasa ba mkubwa, sisi tuna maswali ya kukuuliza. Sasa sisi katika
Sasa nyie watoto, unajua elimu ya miaka hiyo na elimu ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Mimi enzo nilisoma mpaka shule zinanikimbia. Sasa nyie sasa hivi mnasoma mnazifuata shule haziwakimbii.
hapana, sisi tuna kwa sababu kipindi mnyie huko zamani kweli mlikuwa hamna vitabu, lakini sasa hivi sisi watoto yani sasa hivi tunahangaika sana.
Sasa hayo maswali ina maana hata baba yenu amewakimbia ameniachia mimi.
Hapana baba, sisi tulimwambia hivi acha tujadili na mjomba, kwa sababu baba ashatujibia maswali mengine, tubaki kujadili na wewe.
Sasa hapa tumefuata nini? Tumefuata ubatizo wa mtoto tule hapa.
Sasa tutakuuliza na maswali baba.
Hayo ni siku nyingine, sio leo. Leo ni hapa.
Aya, basi mimi nakuuliza swali la Kiswahili.
Hayo maswali sitaki. Wewe unataka unizalilishe wewe mtoto? Eh?
Nakudhalilisha baba mkubwa.
Afu na uzee uone. Eh?
Haya.
Ha? Shikeni yenu.
Baba mkubwa, mimi na swali moja tu la kukuuliza. What is your name?
Ndiyo Bwana Zilalie.
Ulimo. Umerudi.
Nimerudi bwana.
Karibu.
Nimesikia watoto kwa mbali wanakunongoneza nongoneza.
Watoto hawa. Ila nimejitahidi kadri ya uwezo wangu.
Hawajakupa changamoto.
Hamna, waulize.
Aisee, watoto mimi nawajua wako vizuri
Nimewavunjia vya kutosha.
Wanangu, mmeelewa? Mmemuelewa?
Baba mkubwa, baba, yani kusema na ukweli hapa hatujaelewa hata kimoja kwa sababu tuna
Ndio. Ila najua mmeelewa wanangu, hamna shida.
Nimewapigia pindi la kutosha.
Wameelewa.
Sawa?
Haya, sisi haya.
Sawa.
Bwana Zilalie, nitaongeza kidogo kwa kulingana na uzoefu nilionao, hamna shida.
Ndio.
Ndio.
Sasa vipi hapa?
Ala hapo usijali.
Sasa na nyie watoto, aliyebatizwa nampa hongera sana, aendelee na utume huo huo. Ndio mwanzo wa kumtumikia Kristo. Na aendelee mbali mpaka afikie madaraja ya juu.
Aisee Bwana Zilalie, mama watoto karibu.
Ndio.
Asante. Ah, bwana mkubwa umefika?
Tumepata mgeni.
Nimefika bana.
Karibu sana.
Asante. Shemeji upo?
Nipo.
Unazidi kung'aa bana.
Ah, Mungu anasaidia.
Aisee,
Ujisikie huko nyumbani.
naona madhahabu umevaa.
Bwana Zilalie, ujisikie huko nyumbani.
Amina, amina, amina.
Karibu sana.
Amina.
Mama watoto karibu.
Asante, nimewaletea chakula.
Tupokee sisi.
Karibu bana Silalie, karibu. Karibu sana.
Sasa baba, mama ameita chakula, huu ni wakati wa kusali ili tusherekee wote kwa pamoja.
Naam. Ingekuwa vizuri ningefanya maombi ili tuweze kupata chakula kwa hakika kama tulivyoahidi kwamba leo mwanetu amebatizwa. Kwa hiyo ni muhimu tukibariki chakula ili tuweze Mungu aweze kukibariki. Hebu ningeomba tufumbe macho. Tunakushukuru we Mungu kwa chakula hiki ulichotuzawadia. Tunaamini wewe ni muweza, wewe ni kila kitu maishani mwetu.
Yaani kila siku nakula miogo hapo eh?
Tunaomba utujalie kiweze kukibariki ili kiweze kutubariki sisi watumiaji, ili kitusaidie tuweze kufanya shughuli zetu kwa amani na usalama. Tunaamini pasipo wewe chakula hiki hakiwezi kubarikiwa, ila kwa sababu ya ukuu na uwezo wako tunaamini wewe ni kinga na kimbilio. Amen.
Amina.
Amen. Haya mama.
Muujiza huo.
Imekuwaje? Mbona siwaelewi? Chakula hapa tulikuwa tumeandaa kabisa wali, hapo tunakuta kuna mihogo.
Baba.
Karibuni.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Huyu mgeni kaja na begi. Mbona amebeba begi? Mimi naona tunabidi tumsachi huyu.
Mbona mimi nasikia harufu ya wali, alafu hapa naona mama watoto ameleta mihogo. Tatizo ni nini? Mbona sielewi?
Babu kubwa vipi?
Mm?
Vipi?
Mm-mm.
Basi na wewe umekuja na begi, inabidi
Chakula hichi kuleni.
Wanangu, mimi
Sachi hata kidogo jameni.
Ni sachi nini?
siamini kwa sababu hapa naona sahani ilikuwa ina wali. Alafu hapa naona mihogo, tena mihogo yenyewe haijapikwa. Haiwezekani bwana.
Tumsachi babu.
Bwana Silalie, mimi nina wasiwasi. Hapa nasikia harufu ya wali, alafu naona mihogo.
Kwa mtwinga umekuja kunizalilisha kwako.
Tatizo ni nini? Sina maana hiyo, lakini haiwezekani kwa sababu tulikuwa tumeandaa chakula kabisa, chakula kizuri kwa ajili ya sherehe ya mwanetu hapa ambaye amebatizwa. Hapo naona hapa mihogo na watu chakula kimeletwa kabisa. Nimetoka kabisa nimenunua mchele sokoni, nimemletea mama watoto waandae. Lakini hapa naona mihogo.
Wewe okota.
Mimi siwezi nikala miogo.
Hapana. Mimi nina wasiwasi. Hapa naona umekuja na begi. Bila shaka utakuwa chakula kimechukuliwa wakati tunafanya maombi. Tukukague kama unabisha. Itabidi tukukague ili tuhakikishe, kwa sababu kuna sahani hapa ina wali, hapo naona mihogo ambayo haijapikwa. Mbona sielewi? Kuna jambo gani ambalo silielewi?
Utanzalisha mbele ya watoto.
Watoto haijalishi kama umefanya hivyo, kama itakuwa ni uongo basi utafanya lolote, lakini naomba tu kwanza tukukague.
Watoto utanzalisha.
Hamna cha kukuzalilisha hapa, tuone. Mungu wangu, begi lina joto, siamini. Mungu wangu, wanangu, chakula kimewekwa kwenye mfuko kabisa, siamini kinachotokea. Huyu mgeni hana amani. Ondoka hapa, hatutaki kukuona tena. Kwa taarifa yako tusikuone tena.
Bamkubwa wewe ni mloho.
Tokea nimezungukia sherehe nyingi, sijawahi kuona sherehe yenye njaa kama hii.
Bamkubwa wewe ni mloho basi.
Lakini una tabia mbaya, unakuja unabadilisha chakula. Hatukuamini hata tulichokiona. Wanangu, hatukupigi tena kwa sababu umetuzalilisha hapa nyumbani.
Haya, kuleni na hiyo miogo.
Wanangu, tafadhali nendeni ndani mkalale, nendeni.